Oi, naona mwanangu umenisubiria kwa muda mwingi sana. Nimekuletea chombo hichi hapa hichi.
Mwanangu nimekusubiri sana.
Yaani kwanza subiri. Ukizungumzia chombo Dar es Salaam nzima yani. Najua umetoka huko hujui Dar es Salaam ipoje. Yaani wakina Wema Sepetu, wakina Jokate, unajua wewe sijui wakina nani. Hii ndio habari yao ya mjini.
La.
Yaani huyu ndio master. Kwanza kila kitu vipodozi unakuja kuomba kwa huyu. Sijui magauni kwanza angalia gani, mwangalie kwa emgeuka kwanza. Face. Huyu anaitwa Rahma Kifesi. Mama la mama. Mama lenye nyingi fari hatari. Chengine sasa cha kukwambia. Michezo yote inaenda. Ukitaka golili kule, ukitaka golili huko. Yaani wewe tu.
Ah, kweli kweli.
Ana tuna ngozi bwana.
Ha?
Ngozi ya Dubai hiyo. Fanya sasa tusimalize maneno. Muda ushakuwa mwingi sasa hivi. Tumalizane basi hapo. Chukue goma hili. Mambo ya mambo. Si unajua ushakuwa muda ushaenda huo. Na kuachia piskali ya mjini hiyo. Ukizungumzia piskali ya mjini leo utaenda kuiona. Yaani huyu afanye hivi vitu kwa kubahatisha. Tena hapendi hela kabisa huyu. Huyu anafanya by motion. Sasa ndugu yangu Diamond Platnumz alinifuata mimi. Nataka Zari, nikamwambia kaka hicho kitu kidogo. Naenda kumchukua South namleta, nikamletea. Nikachukua $2000. Konde Boy juzi kati naye akanifuata, nataka Kajala, nikamwambia usijali. 2 millions. Kaenda kumchukua yule mtoto pale. Wananiamini mno, mimi sina mbambamba. Sasa wewe ndugu yangu ukaniambia bwana, mimi huko nilipotoka shamba nilikuwa nacheza na kina nyani, Wakina sungula. Sasa sungula wewe na wapi na wapi? Cheki mtoto mzuri, ngozi ya Dubai. Sasa mimi nisipoteze muda, tumalizane. Umchukue mtu bwana mkafurahi. Alafu chengine cha kumalizia. Huyu bwana sehemu zote anapita, ukitaka kupita njia hii, njia hii safi kabisa. Yaani poa. Fanya mambo ya tumalizane. Nzuri kabisa. Mwanangu ndio maana mimi nakukubali sana. Yaani sidhani kama wewe kifo utaweza.
Nasema tumia hela ndio upate hela.
Kweli kaka. Kweli. Hivi mkopo vipati, wewe uko unacheka na nyani tu. Sasa ungeenda kukaa na nyani. Mwanangu, kwanza hichi chombo sio cha masihala. Sasa mimi naona hata hii kofia itakupa tabu sana shehe wangu. Kwa mambo hayo bwana, hitaji uwe na pilika pilika. Nipe kofia. Lakini pia hata simu, huyu ana kitu kimoja. Huyu ana mbambamba katika masuala ya simu. Yaani usije utaka ukae na mtu afu uanze kubonyeza simu. Nipe simu tu shehe wangu.
Sasa simu je, nikipigiwa simu inakuwaje?
Haina shida, utakuja ukifuata kijiweni kaka, haina shida. No sweat. Wazungu wanasema don't worry. Wafaransa wanasema approve. Au unasemaje mama? Una baya kaka.
Na kwa mimi wala.
Ukifa uozi kaka. Mama la mama, mimi nawacheni.
Haya poa. Ila unisubiri huko.
Haina shida.
Ah, fresh.
Kwema.
Wema. Twende.
Wapi?
Eh? Pesa?
Unashangaa nini sasa? Tupo kwenye biashara au?
Kwani huu ulikuja naye hapa nani wako?
Yule si dalali. Sasa unataka mtu au? Umeletewa mtu ndo mimi na yule dalali.
Na tulikubaliana bei kabisa, hela tuliyokubaliana nimempa hela akachukua akaondoka.
Nakwambiaje? Hayo makubaliano yenu ya udalali. Mimi nina makubaliano yangu. Wewe umetaka mtu, umeletewa mtu ndo mimi. Wewe umempa hela udalali, mimi na wewe inabidi tuongee hapa, nipe hela twende. Tukaendelee na mambo yetu. Na tena unaniambia tena hela umempa mimi, ila hainihusu. Si yangu. Hapa pesa. Nipe pesa tukaendelee.
Mbona unanichanganya sasa?
Sasa mimi nakuchanganya nini? Kwani shida yako nini?
Hela natoa mara ngapi? Hela natoa mara ngapi?
Hiyo mimi hainihusu. Hiyo mimi hainihusu. Yule dalali. Nipe hela yangu twende. Kama unataka mzigo lete hela, utaki basi mimi nijiondoke zangu. Maana ananichanganya tu na mnanipotezea muda wangu hapa. Kanija kunitoa huko nilipokuwa hapo nina mishe zangu sasa hivi muda unaenda. Nipe hela tuondoke. Utaki basi mimi niondoke zangu.
Hela si ndio nishatoa, nakwambia hela nishatoa, natoa hela mara ngapi?
Baba, ile hela ya udalali, ile hela ya udalali, mimi nataka cha kwangu. Kwanza ile 20,000 nadhani mimi inanitosha. Kwani uko timamu kabisa? Ile 20,000 mimi inanitosha. Baba, ile hela ya udalali. Utaki, mimi naondoka zangu. Hamna cha bure sasa hivi. Umenielewa? Na promise kibao nimeziacha. Kaja kunitoa kwa sababu yule ninamwamini, yani ndugu yangu sana. Kwa heri baba.